Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena. Taarifa zinazochipuka sasa hivi ni kuwa kesi iliyokuwa ikimkabidhi naibu rais Rigathi Gachagua kesi ya shilingi bilioni 7.4 hatimaye imeweza kufutiliwa mbali naye Noordhin Haji kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Kesi hiyo imekuwa ikimkabidhi naibu rais Rigathi Gachagua kwa muda mrefu sasa, na hata hivyo sasa hivi kesi hiyo imeweza kufutiliwa mbali muda mchache uliopita kwa madai ya kuwa Noordhin Haji amefichua ya kuwa kesi hiyo haina ushahidi wa kutosha, na hivyo basi madai hayo ni dhaifu, na kesi hiyo ya shilingi bilioni 7 sasa hivi imeweza kufutiliwa mbali na haipo kabisa. Nikirejelea taarifa hizo kutoka kwa tovuti aminika ya habari ya kenyans.co.ke, nikinukuu iliandika hivi: DPP withdraws DP Rigathi Gachagua's cash 7.4 billion case over insufficient evidence. Hata hivyo, baada ya kesi hii kuweza kufutiliwa mbali, Wakenya hawakuweza kubaki kimya, bali kule upande wa comments waliweza kuongea na kutoa hisia zao. Nikisoma baadhi ya maoni, mmoja hapa aliweza kunukuu na kusema hivi: "Then they come and tell us that there are more and more backlog of cases due to insufficient and proper investigations. So a case has to last in court over petty offender while he is in remand. System favors the rich pekee." Mwingine hapa akasema the DP must sue this DPP. Why was he subjecting him to such embarrassment if hana evidence? Mwingine hapa kwa jina la I am the Don alisema hivi: "Instruments of justice being piloted by Kenya Kwanza, the pilot and co-pilot being Nabii and the son of Mau Mau respectively. Freedom is here my foot." Mwingine alikomenta akisema tawala Kenya tawala, Ruto the student of Moi. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na chapisho ama ripoti hii ya kuwa kesi yake Rigathi Gachagua imeweza kufutiliwa mbali? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.